J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi. Ni Machi 14, 2024. Karibu sana kwenye Sport Info, na hapa tunaangazia taarifa mbalimbali za kisoka. Leo majira saa 2 na dakika 15 usiku pale kwenye uwanja wa Azam Complex, Dar es Salaam Young Africans anamkaribisha Geita Gold FC, ambapo ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni mchezo wa 19 kwa upande wa Young Africans. Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Baada ya mchezo wa kwanza katika duru ya kwanza ya mechi 15, Geita Gold alichabangwa bao 3-0 akiwa nyumbani kwake. Tunakumbuka mchezo huu ulichezwa katika uwanja wa CCM Kirumba na aliruhusu mabao hayo na Yanga kuondoka na alama 3. Vipi leo Young Africans ataweza tena kuibuka na alama 3 dhidi ya Geita Gold katika michezo yote hii miwili? Lakini pia tuone Geita Gold vipi ataweza kujitetea kwenye ungwe hii ya pili akiweza kumdhibiti Dar es Salaam Young Africans, aidha yeye akaondoka na pointi 3 au hata pia wakaweza kugawana pointi moja moja, nikimaanisha wanaweza hata kupata sare siku hii ya leo. Basi majibu yote yatakuwa pale kuanzia saa 2 na dakika 15, lakini ambacho sisi tunakizungumzia ni zile takwimu sasa kwenye makaratasi, nani ambaye ana uwezekano mkubwa sana kupata ushindi katika mchezo huu wa leo. Siko peke yangu, niko na Clinton Epmark, lakini mimi naitwa Babu Ali, na yote ambayo tunajadili hapa, pointi ya msingi hapo chini kuna ukurasa wa kuweza kutuma maoni yako, utatuwekea hapo maoni yako, lakini subscribe kama bado hauja subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Clinton, saa 2 na dakika 15 usiku Young Africans anamkaribisha Geita Gold FC.
Kabisa.
Hawa ni matajiri bwana, wachimba madini bwana, kutoka pale Geita.
Yes. Kabisa.
Tegemea utakuwa ni mchezo aina gani kwenye makaratasi, kuko vipi huko data zako?
Yes, leo ni mechi ambayo Babu Ali nakwenda kuwakutanisha wananchi na wachimba dhahabu kutoka Geita Gold. Na mchezo mwingine ambao utakwenda kushuhudia katika dimba la Azam Complex Chamazi. Na Young Africans bado wanaendelea kushika rekodi katika uwanja wao wa nyumbani ambao wa Azam Complex hawajawahi kuweza kupoteza mchezo wowote ule Babu Ali. Hata sare kwenye ligi kuu ya NBC hawajawahi kuweza kupata. Kwa bado rekodi yao Young Africans watatamani hii leo kwenda kuendeleza. Lakini kiujumla Babu Ali, mchezo utakuwa ni mgumu kwa mahitaji ambayo yapo kwa kila timu. Cha kwanza, Young Africans inahitaji kuweza kupata alama 3 ili kuweza kujiweka kileleni, kuendelea kujigongea msumari kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Ndio.
Lakini kwa upande wa Geita Gold nao wanapambana kuweza kupata matokeo mazuri kwa sababu nafasi ambayo wako nayo hivi sasa si njema sana kwa upande wao. Wapo kwenye zoni ambayo kama ligi inaisha leo basi wao watakwenda kucheza playoff. Wanashika nafasi ya 13 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ukitazama kanuni za ligi, wa mwisho ya wa 16 wa 15 anashuka daraja, wa 13 na 14 wanacheza playoff. Kwa hiyo ni mchezo mgumu kwamba Geita Gold wanahitaji kuweza kupata alama 3. Na ukitazama kwenye msimamo bado nafasi wanayo. Kama watafanikiwa kuweza kupata alama 3 katika mchezo wa leo dhidi ya Young Africans, watatoka kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC. Yaani mechi moja mpaka nafasi ya 7 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC ambayo hivi sasa na imani kwamba imeweza kushikiliwa na kitu kama Prisons wameweza kuishikilia ile nafasi.
Kutoka nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 7.
Kwa hiyo kama hii leo Geita Gold atapata matokeo mazuri ya ushindi pointi 3, basi atapanda nafasi 7 mbele kwenye msimamo, kwa sababu hapa ukiangalia Mashujaa, ukiangalia Dodoma Jiji, wengi sana wana pointi 21 21.
Atajizatiti kupata matokeo yani. Wanalingana.
Wanalingana kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Geita ana pointi 21. Kwa akishinda anakuwa na 24. Wengi sana atapita wenye 21 23. Kwa hiyo ni mchezo mgumu Babu Ali, kwamba kila timu pointi 3 kwao ni muhimu kweli kweli. Lakini tukitazama kwenye mchezo wa mwisho, Geita Gold ameweza kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma Jiji. Kwao utaangalia kwamba mentality ya mchezo uliopita itasukuma vipi kuelekea katika mchezo wa leo. Na Young Africans imetoka kuweza kupata ushindi mnono kweli kweli wa mabao 5-0 dhidi ya Ihefu Football Club. Kwa hiyo Young Africans hii leo ni mchezo mzuri kwa upande wao, watahitaji kuweza kupata alama 3 kuendeleza rekodi yao katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini sasa Young Africans katika michezo ya hivi karibuni hususan katika uwanja wa Azam wanatakata kweli kweli Babu Ali kwa namna ambavyo wanacheza mechi zao. Na homework itabidi mwalimu Dennis Kitambi wa Geita Gold anatakiwa aweze kuifanya kweli kweli, namna gani ambavyo atakuwa na game plan ya kuweza kuizuia Young Africans. Tumeona timu nyingi zaidi zikicheza na Young Africans zinapata tabu kweli kweli kuweza kuwazuia Young Africans, kwa sababu ni timu ambayo hivi sasa wachezaji wao wengi wapo kwenye kiwango bora kweli kweli Babu Ali. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba Dennis Kitambi inatakiwa awe na mbinu ya kuweza kuizuia Young Africans. Cha kwanza ni kuweza kuwaheshimu wapinzani wao, kwa sababu waweze kujua kama hao ndio mabingwa watetezi, lakini hawa katika uwanja wa Azam hawajawahi kuweza kupata hata sare kwenye mchezo wowote ule.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo ni ngumu ikiwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini kitu kingine waangalie namna gani ambavyo watajaribu kuweza kupunguza makosa hususani kwenye mipira iliyokufa. Stephane Aziz Ki waga ni hatari zaidi kwa namna ambavyo anaitumiaga. Lakini kingine ni kuweza kuwa na concentration dakika zote 90 ambazo atakwenda kucheza. Ukicheza na Young Africans ukifanya makosa kidogo tu basi watakwenda kuadhibu Babu Ali. Lakini so far tukitazama kwenye msimamo, current performance msimu huu, Geita Gold kwenye misimu miwili ya nyuma walionekana kuwa bora zaidi kuweza kuleta ushindani hususani katika hizi timu kubwa Simba na Yanga. Lakini ukitazama kwenye msimamo, Young Africans ndio inaongoza ligi na points 49, imecheza michezo 18 tu. Lakini imefanikiwa kuweza kushinda michezo 16, sare moja, wameweza kufungwa mechi moja. Lakini wameweza kufanikiwa kuweza kufunga mabao 49 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo lakini ukitazama kwa upande wa Geita Gold, wao wamekwisha kucheza michezo 20 mpaka hivi sasa.
Ndio.
Wanashikilia nafasi ya 13 kwenye msimamo. Wameweza kushinda michezo 5 tu, wameweza kutoa sare michezo 6, wameweza kufungwa michezo 9. Na katika michezo yao 20 ambao washakwisha kucheza, wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 14 tu Babu Ali. Wameruhusu mabao 23. Yaani wameruhusu mabao mengi kuliko hata mechi ambazo wameshakwisha kucheza. Wako kwenye hatari zaidi, hususan katika eneo lao la ulinzi bado kuna changamoto. Na hii leo nitakwenda kushuhudia, natamani kuweza kuiona bato kweli kweli ya mlinzi wa kati Kevin Patrick Yondan Cotton ambaye ashaye kupita Young Africans, kama ambavyo tulitazama bato na Clement Mzize kwenye mechi iliyopita, basi leo utakwenda kumshuhudia tena.
Ndio.
Inategemea Young Africans namna gani ambavyo watakuwa na game approach nzuri kuelekea katika mchezo wa leo, kwa sababu kuna mchezo mkubwa ambao unakuja mbele yao tarehe 17. Kwa huenda Mwalimu Miguel Gamondi akaweza kufanya rotation ya kikosi kuona namna gani ambavyo atakwenda pia kuweka nguvu kwenye mchezo dhidi ya Azam. Kwa all in all, mechi itakuwa ni nzuri kabisa, mechi ya ushindani, lakini naiona Young Africans kwenye makaratasi iko bora zaidi kwenda kupata matokeo mazuri Babu Ali.
Kwa leo tutegemee rotation, lakini pia hizi mechi ambazo tunaona ziko back to back, tunaona leo ni tarehe 14 Young Africans anacheza dhidi ya Geita, tarehe 17 wanakutana na Azam FC.
Kabisa. Kabisa. Azam, yeah.
Hizi zinaweza zikawasaidia labda kuelekea kwenye ile mechi ya kimataifa ambayo wanacheza mwisho wa mwezi huu dhidi ya Mamelodi Sundowns.
Mamelodi. Kabisa kabisa Babu Ali. Unajua kuelekea katika mchezo wa Mamelodi Sundowns ni mchezo ambao Young Africans kufa na kupona. Inyeshe mvua au jua, Young Africans inahitaji kuweza kupata ushindi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ushindi wowote ule ambao utapatikana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, basi utawapa confidence kubwa kuelekea katika mchezo wa kwa Madiba Afrika Kusini, mchezo wa marejeano dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kama ni mchezo mgumu, unahitaji kuweza kumaliza nyumbani, unahitaji upate wachezaji wako wote wakiwa kwenye kiwango bora zaidi na wapate fitness ya kutosha kuelekea katika mchezo huo, wasio na fatiki. Lakini ukiangalia ratiba bado inabeba Young Africans, ina favor Young Africans wakimaliza na Azam tarehe 17, mchezo ni tarehe 29. Kwao wana takribani zaidi ya siku 10 kuweza kupumzika. Ni advantage kwa Young Africans kuona namna gani ambavyo wanakwenda kujipanga sasa kuweza kuisoma Mamelodi Sundowns, namna gani ambavyo atakuwa na game plan ya kuweza Kuwazuia Mamelodi wasipate bao, lakini na wao Young Africans kuweza kupambana waweze kupata bao la mapema ambalo huenda likatoa mchezoni Mamelodi na hatimaye Young Africans kuweza kupata matokeo mazuri. Babu Ali.
Sawa sawa, tulikuwa tunaangazia mchezo wa leo, Young Africans dhidi ya Geita Gold, mchezo ambao utaanza majira ya saa 2 na dakika 15 za usiku pale Azam Complex Chamazi.
Kabisa.
Lakini pia ni mchezo ambao leo Aucho anakosekana bado.
Kabisa kabisa.
Nafasi ya Aucho alau tuizungumzie kwa uchache. Nafasi ya Aucho kwenye mchezo uliopita alicheza Sure Boy. Unaona bado hakutakiwa kuna mabadiliko yoyote, Sure Boy aliitendea haki. Ikiwa tunaona Young Africans kwenye ulinzi pale, safu ya kiungo mkabaji, tuseme kiungo mzuiaji, wana watu kadhaa kama huyo Sure Boy, tunamuona Zawadi Mauya, lakini pia na Khalid Aucho mwenyewe.
Kabisa.
Huduma ya Sure Boy kwa upande wako vipi? Bado leo inahitajika au leo rotation ifanyike?
Yes, kwa mujibu wa wapinzani ambao anakwenda kukutana nao Young Africans, Geita Gold, no doubt hata ukimchezesha Jonas Gerard Mkude Nungunungu bado Young Africans watakwenda kuwa bora zaidi. Hata ukimchezesha Zawadi Mauya bado Young Africans itakuwa bora zaidi. Kipimo cha kutazama pengo la Aucho, kutana na timu ambayo inakuwa first team katika mchezo, alafu Young Africans iwe second team, ndio utaona pengo la Aucho, Babu Ali. Lakini kama Young Africans kwenye mchezo ndo first team, inakuwa ni ngumu zaidi kuweza kuliona pengo la Aucho. Ukitaka kujua kwamba Aucho ni wa muhimu zaidi kwenye mechi kubwa zaidi, tazama Young Africans walivyopangwa na Mamelodi. Watu wengi sana wanamwombea Aucho aweze kurejea kwenye kikosi kwa sababu aweze kutumika katika mchezo huo.
Ya, kweli.
Ndio ujue kama bado pengo lipo. Japo katika michezo hivi karibuni tumeona Sure Boy akiperform kwa kiasi kikubwa, tumeona hata akipatiwa Jonas Gerard Mkude ana perform, lakini sio kwenye level, yani wapinzani ambao wanakutana nao sio first team, inakuwa ni second team kwenye mchezo. Kwa hiyo Young Africans wakwenda kukutana na timu ambayo huenda ikawa ni 50-50 ama ikaleta upinzani mkubwa zaidi, basi Young Africans itakwenda kustruggle. Ukitaka kuamini hilo Babu Ali, subiri uone game approach ambayo Miguel Gamondi atakwenda kuitumia dhidi ya Azam, kwa sababu huenda Aucho bado atakuwa hayuko fiti kwa kiasi chake, kwa sababu alipewa wiki 3 baada ya kuweza kufanyiwa upasuaji wa goti. Kwa hiyo tusubiri kuona, utaona namna gani ambavyo Miguel Gamondi atajaribu kuweza kuanza na double pivot, viungo namba 6 wawili katika huo mchezo, kwa sababu anajua kabisa ni mchezo ambao wenye tension kubwa, ni mchezo ambao anakutana na wapinzani ambao wako bora zaidi, wakiwa hawana mpira wako bora zaidi, lakini hata akiwa na mpira ni hatari zaidi. Kwa hiyo utaona game approach itakwenda kubadilika, na kama ambavyo kawaida tukimsikia Miguel Gamondi anakuambia yeye anabadilika kulingana na mpinzani ambaye anakutana naye. Kwa hiyo so far hii leo kwenye leo na namba 6 na imani kabisa hakutakuwa na pengo la Aucho. Mtu yeyote yule akiweza kupatiwa nafasi atakwenda kuperform, kwa sababu Young Africans hivi sasa wapo kiwango bora zaidi. Endapo wakikutana na timu ambayo itakuwa first team, Young Africans iwe second team kuweza kustruggle kuweza kupata matokeo, basi pengo la Aucho itakwenda kupatikana, Babu Ali.
Tuweke maoni yako hapo chini kwa vyote ambavyo tumevidiscuss, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Lakini udhamini mkubwa sisi tunapewa na Sweet Africa Hotel, hoteli bomba kabisa ambayo inapatikana mkoa wa Morogoro. Fika pale kwa ajili ya kuweza kujipatia huduma mbalimbali, malazi, chakula, lakini pia hata ukitaka zile huduma za free wifi zinapatikana pale.
Kabisa.
Unakuwa una save pesa yako, bando la free unalipata. Usalama wa gari yako kwa sababu wana parking kabisa pale ya kisasa, lakini pia wanatoa ofa kwa wateja wao wa usafiri pale. Sweet Africa Hotel inapatikana maeneo ya Msamvu, mkoa wa Morogoro. Wachague leo kwa ajili ya mahitaji yako yote muhimu. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha Wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School, for quality education.